Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Tunza kumbukumbu ya kila hatua unayopitia. Ubora wa maono yako. Ubora wa maono yako na huduma yako unaongezeka au unashuka? Maono yanatakiwa yawe bora, bora, excellence. Moja ya changamoto kubwa inazokabili huduma zetu leo nyingi, na hata kwa wachungaji wengi, wengine wananisikiza kule nje, ngoja niongee nao. Moja ya vitu ambavyo vinakabili kanisa la Tanzania, maono ya watumishi wa Tanzania hayana ubora. There is no excellence. No excellence. Kiwango chako cha kujitoa kihuduma, unajitoa kikamilifu au unafanya tu ili mradi? Maono yanayotembea. Maono ni kitu ambacho karibu kila mtu anaweza kuwa nacho, lakini wengi maono yao hayatembei, wengi maono yao hayafanyi kazi. Lengo la Mungu kukuleta hapa duniani uzae matunda, ulete tofauti, na wewe ulete mchango wako katika dunia hii. Unapoishi maisha ambayo badala ya kuleta mchango katika dunia hii, wewe unakuwa mzigo katika dunia hii, ni hasara. Mungu anataka uwe na faida, ulete faida. Na moja ya njia ya kuleta faida ni kuwa na maono. Na si kuwa na maono tu, kuwa na maono ambayo yanatembea, kuwa na maono ambayo yanafanya kazi. Familia nyingi zina maono lakini hayafanyi kazi. Makanisa mengi yana maono lakini hayafanyi kazi. Watumishi wengi wana maono lakini hayafanyi kazi. Kwa hiyo ndio somo ambalo tulianza nalo wiki kadhaa na tunaendelea nalo mpaka sasa. Na kwa sasa tuko kwenye kipengele cha 4 kinachozungumzia mambo ya muhimu 6 katika kufanikisha maono. Mambo ya muhimu 6 katika kufanikisha maono yako, iwe ni maono ya biashara, iwe ni maono ya familia, iwe ni maono ya huduma, iwe ni maono ya kitu chochote. Tulijifunza jambo la kwanza ni nini katika hayo mambo 6? Jambo la kwanza, jamani hamkumbuke? Jambo la kwanza, shirikisha maono yako. Share your vision. Maono yanahitaji kushirikisha ili yaweze kupokelewa na yaweze kufanyiwa kazi. Jambo la pili, weka maono yako katika mipango na mahesabu. Jambo la tatu katika kufanikisha maono yako, tulisema jifunze jinsi ya kujiboresha wewe mwenyewe, wewe binafsi, na kuboresha maono yako. Jambo la nne tulisema nini? Tathmini utendaji wako na watu wako mara kwa mara. Kwa hiyo tuliishia juu last week kwenye jambo la nne. Na katika jambo la nne nilizungumza kuhusu tathmini mbalimbali. Ya kwanza nikasema fanya tathmini kuhusu kwanza nilizungumzia maswali 10 ya kujiuliza katika tathmini, lakini nikasema jambo la kwanza katika tathmini, tathmini maono yako, maono ya maisha ya wokovu wako. Tathmini maisha Maono ya maisha ya wokovu wako. Linganisha ulikotoka zamani na sasa. Na jana nilikuwa nalizungumza jambo hili redioni na watu wengi sana wakawa wanatuma message wanasema, kwa kweli sasa hivi mimi kuomba tena basi, kwa kweli mimi kufunga sasa hivi nafunga ikifika saa 6 nakula. Naona Bwana yasiyo makubwa. Kisa cha kujifia hapa nini? Yesu kashakufa. Mmoja anasema Roho Mtakatifu kaniambia kwamba Pasaka wako tayari kashakufa kwa ajili ya matatizo yako, wewe unahangaika kujifia kwa ajili ya nini? Kula tu. Kwa hiyo hiyo ni tathmini na kuonyesha kwamba zamani ulikuwa moto, sasa hivi baridi. Zamani ulikuwa unaomba, sasa hivi kuomba tena hamna. Na mambo kadha wa kadha nilizungumzia kuhusu tathmini ya wokovu. Na jambo la pili katika tathmini tuliangalia kuhusu tathmini ya ndoa. Ndoa yako zamani ilikuwaje mpaka ukamchagua huyo uliyemchagua kumwoa, mpaka ukamchagua ukakubali kuolewa na huyo mwanaume? Yaani kuna kitu lazima kilikusukuma alipokuchumbia ukasema wow, harusi lini, mipango lini, tunaoana lini? Ukaoa, ukaolewa kwa furaha, ukaalika na watu. Leo ukijaribu kuangalia ile furaha ya zamani na furaha ya sasa vina uwiano au geji imeshuka? Fanya tathmini. Alafu nikazungumzia tatu, tathmini ya familia yako. Kiwango cha upendo wako kwa watoto wako kimeshuka au kimepanda? Unawapenda watoto kama walivyokuwa unawapenda zamani? Uko unakakaangalia, unakarusharusha, didididide, didididide, didididide. Leo je, tathmini yako ya watoto wako bado unawapenda? Watoto bado wanakupenda? Watoto wanajivunia kuwa wewe ni mamao? Watoto wanajivunia kuwa wewe ni babao? Wewe unajivunia kuwa na hao watoto? Kwa hiyo kama kuna vitu vimebadilika, maono ya familia yanahitaji tathmini ili kurekebisha palipo bomoka. Na nadhani hapo ndio tuliishia. Amen. Tathmini ya nne, bado ni tathmini, bado ni jambo la nne hilo ambalo linahusia mambo ya tathmini. Tumefanya na kwanza, mbili, ya tatu, ya nne. Ya nne ndio hii. Tathmini ya maono ya huduma yako. Maono yanahitaji ufanye tathmini katika maeneo mbalimbali. Moja ya maeneo hayo ni your ministry, huduma yako. Kwanza, una huduma? Unaijua huduma yako? Unajua wewe umeitiwa nini? Au wewe ni Mkristo tu? Hauna huduma yoyote? Moja ya kitu cha msingi katika maisha yako ya utumishi, ya maono, ni kujua huduma. Eh bwana, unajua huduma yako? Unaifahamu? Ni nini?
Huduma yangu ni kusifu na kuabudu.
Sifu na kuabudu. Okay. Na wewe unajua huduma yako? Au nikwambie? Unaijua. Ni nini? Kuimba. Kumwimbia nani? Ehe. Unajua huduma yako? Ni nini?
Kuimba na kufundisha.
Kuimba na kufundisha. Kufundisha nini? Ujasiriamali, kutengeneza chaki au nini?
Kufundisha darasani.
Darasani wanafunzi. Okay. Mzee, huduma unayo au wewe ulishastaafu? Ulishastaafu. Hujachoka. Lakini huduma yako unaijua. Unajua. Kuna tofauti ya huduma na professional. Unaweza ukawa ni professional mwalimu lakini sio huduma. Unaweza ukawa professional fundi wa magari ikawa sio huduma. Sasa ingawa pia inaweza ikawa ni moja ya sehemu ya maono yako kwamba ni kuwa fundi, ni kuwa mwalimu, lakini mimi nazungumzia sasa ukitoka kwenye professional, huduma, your ministry. Karibu sana WCC. Ni darasani hapa tunajifunza, kwa hiyo usiogope maswali.
Unaijua huduma yako?
Sijajua huduma yangu.
Bado hujaijua. Unaifahamu huduma yako? Unaijua? Ni nini hiyo? Au haishirikishwi? Kuomba. Okay. Ehe, mama hapa. Huduma yako unaifahamu? Au bado hujaijua? Bado hujaijua. Endelea kuzuia darasa hili mpaka utaijua. Mama hapa, unajua huduma yako? Unajua ni nini? Masaidiano. Ehe, wewe pia unajua? Hamjui. Unaifahamu?
Kuimba na kuwashuhudia watu mbele za
Kuimba na kuwashuhudia watu. Mgosi. Ehe. Wewe bado hujaijua. Mama? Unajua ni nini?
Kulea watoto yatima. Kulea watoto yatima.
Kulea watoto yatima. Okay. Sema. Huduma yako unaijua?
Ndio.
Ni nini?
Kuombea.
Kuombea nini? Taifa au
Kuombea watu wagonjwa.
wagonjwa?
Ndio.
Okay. Ehe, hapa.
Kumsifu Mungu na kumwabudu.
Kumsifu Mungu na kumwabudu. Kanisani au hata ukiwa peke yako?
Hata nikiwa peke yangu.
Hata ukiwa peke yako. Mzee, huduma yako?
Mwalimu kwa wasiona kwa kushuhudia neno kwa njia ya braille.
Shuhudia neno kwa njia ya
Braille ile kanisani
Aha, okay. Mama, unajua huduma yako? Ni nini? Na
Mwalimu na kutoa ushauri.
mwalimu na kutoa ushauri. Ehe. Dada,
Kuimba na kushuhudia.
kuimba na kushuhudia. Wewe unashuhudia? Wapi? Maana sijakuona kwenye darasa lile la Injili kwa mtaani.
Okay, nitajiunga.
Utajiunga. Mchungaji, unajua huduma yako? Unaweza kama mchungaji kwa hujui kama una huduma. Binti, unajua huduma yako? Hujui. Tathmini kuhusu huduma. Kuna siku inabidi nije nifundishe somo la jinsi ya kutambua karama na vipawa vyako. Yaani inabidi kabisa nije nifundishe hilo somo. Jinsi ya kutambua vipawa na karama yako. Kila mtu duniani ana vipawa angalau visivyopungua viwili. Kila mtu ana vipawa visivyopungua vingapi? Viwili. Sasa nina somo siku moja nitakuja kulitafutia muda. Nitakufundisha alafu tutaingia kwenye practical. Baada ya ile practical, wewe mwenyewe bila kuambiwa utajijua una huduma gani. Kuna wengine wana huduma ya ushauri lakini hawajijui. Kuna wengine wana huduma ya masaidiano lakini hawajijui. Kuna wengine wana huduma ya kuombea kama hivyo. Kuna wengine wana huduma ya kuhubiri. Kuna wengine wana huduma ya kutia moyo tu. Yaani yeye akimuona mtu kavunjika moyo, aisee hawezi kula, hawezi kulala mpaka akamtie moyo. Kuna mtu akisikia sijui amejifungua nani, yani hawezi kutulia mpaka akamuone. Hizo zote ni karama na ziko ndani ya kanisa. Kwa hiyo tutakuja kujifunza ili kila mtu, hata yule ambaye ajui ana karama gani, ajui ana kipawa gani, aweze kujua kipawa chake alafu aanze kukitumia vizuri.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.